Bwana, nikukaribishe na karibu sana katika chaneli yako nzuri ya Savey TV ambayo inakuhabarisha na kukupa habari nyingi zaidi za hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Langu jina naitwa Savey Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Sasa katika story ambazo zimetufikia sasa hivi ni kuhusiana na mwanamuziki au superstar ambaye anaendelea kufanya vizuri na anafanya vizuri japokuwa kuna zesheni ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati, lakini ni msanii ambaye ni mzuri sana na anaendelea kufanya vizuri sana. Namzungumzia Rich Mavoko ambaye tulikuwa naye Mburahati jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa sehemu moja karibia na Madoto, Mburahati, ambapo alikuwa kwenye sheli moja inaitwa Simba Oil. Rich Mavoko amefanya kitu ambacho kidogo watu kimewashangaza kidogo baada ya kuingia sheli na kugawa mafuta kwa mabodaboda zaidi ya mmoja. Sasa hii imefanya Rich Mavoko aonekane ni mtu wa kitofauti zaidi na ameshtukiza, kwa sababu tumezoea mastaa tunaona katika show, tunaona katika sehemu ambazo kidogo lazima ulipie na nini, lakini Rich Mavoko alichokifanya ni kwamba amekuja moja kwa moja mpaka Mburahati hapa Madoto. Baada ya hapo akaingia katika sheli ya Simba Oil, kisha akaanza kuweka mafuta bure yeye mwenyewe akiwa akashika pipe anawekea mafuta mashabiki zake, lakini pia hata sio mashabiki zake, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, anaangaliwa na kila mtu. Sasa angalia video hii uone jinsi gani ambavyo Rich Mavoko ameweza kufanya hichi kitu, ameweza kugawa mafuta kwa mabodaboda, kwa bajaji na kwenye magari pia na watu wengi, kwa sababu yeye kafanya hivi, hatujajua kwamba amelenga nini haswa, lakini komenti yako, maoni yako pia ni mazuri zaidi kwa Rich Mavoko. Usisahau kusubscribe, kulike, comment channel yako. Hii ni Savey TV, endelea kuwa nami. Angalia video hii ya Rich Mavoko alichokifanya.
Yaani magari sio sasa kupiga hapa.
Turudi nyuma, turudi nyuma.
Tujipange.
Hapo ipo.
Anatoli, mwambie mtoto asije mbele huyo, toka kaa nyuma nyuma tu.
Asali kifika mwisho sashaisha. Kwani sashaisha. Sashaisha.